Tena? Sasa sikiliza, nishajua taarifa zako zote. Kumbe wewe ni muongo na mume wangu wala hakujui na hujafunga naye ndoa.
Oh. Kwa hiyo umeshaongopewa na rafiki yake?
Sikiliza nikwambie dadangu, unataka kuniachanisha mimi na Choma? Siwezi kuachana na Choma kirahisi rahisi hivyo. Hujui tulikotoka mimi na yeye, umenielewa?
Mimi nadhani mimi unifahamu vizuri.
Hivi unafikiri kwa maneno yako nitakuogopa? Sikuogopi kwa chochote. Kwani unasemaje kwanza? Unasemaje?
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Nyoka! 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 Mpenzi wangu, yani hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Naam. Umechanganyikiwa na nini?
Unakumbuka ile binti niliyokuja kuambia kwamba ile binti amenisimamisha akaniambia wewe ni mke wake? Kumbe yule ni binti nyoka.
Ni binti nyoka?
Kwa macho yangu nimemuona leo, amenitokea tena. Kwa macho yangu.
Yaani binti nyoka sijakuelewa. Binti nyoka ndo jina lake au binti nyoka yeye ni nyoka?
Inamaanisha yule msichana ni nyoka. Yule msichana leo nisimamisha akaniambia kwamba wewe ni mume wake na mmefunga ndoa. Nimekutana naye tena. Ni nyoka, limetoka bonge la joka kubwa kabisa. Ni binti nyoka yule dada.
Kwa ni nyoka. Sasa nataka kupata shauku na naanza kupata shauku ya kutoka kujua kwa nini nyoka niandame mimi, kwa nini nyoka nifuate mimi, kwa nini nyoka aseme ana mahusiano na mimi tena mimi ni mume wake.
Hata mimi nimeshindwa kuelewa mpenzi wangu, na akaniambia na kunisisitiza. Akaniambia nikiendelea naye atanifanyia kitu kibaya.
Sawa. Nahisi kuna kitu, kuna mahusiano baina yangu mimi na huyo nyoka.
Yaani umeniingiza kwenye matatizo mpenzi wangu.
Nikwambia kitu mpenzi. Si unanipenda kweli?
Niambie. Nakupenda sana.
Naomba tusaidiane kwa hili.
Tutafanya nini sasa?
Nitakwambia nini nitafanya. Usiwe na wasiwasi. Hilo swala mimi nitalimaliza. Sawa?
Hawezi kunifuata tena?
Hawezi kukuzuru hata kidogo. Kwa sababu Yesu ananihitaji mimi.
Ndiyo, na amesema nisipoachana na wewe atanifanyia kitu kibaya.
Basi amini ninachokwambia, hawezi kukufanya kitu chochote. Mimi nitadili na huyo nyoka. Na mpaka nijue ni kwa nini anakufuata wewe na kwa nini aseme mimi ni mume wake. Kwa nini aseme mimi ni mume wake? Nataka kujua kwa nini.
Sawa mpenzi wangu. Basi hakikisha nifuati. Mimi naogopa sana.
Sawa. Naomba niachie mimi.
Sawa.
Choma,
Naam.
karibu sana kwa Kigwasi, mwana wa Kigwasile.
Nimekaribia Kigwasi.
Bila shaka ujio wako una kitu ndani yake, ila mimi nataka nikwambie tu ukweli, Binti Nyoka ndio mke wako wa halali, ni mke wako kabisa, ambaye umefunga naye ndoa toka ukiwa mdogo.
Lakini Kigwasi, sasa mimi nafungaje ndoa na nyoka? Kumbuka mimi ni binadamu na yule ni nyoka. Anakuwaje mke wangu sasa?
Ni kweli wewe ni binadamu, lakini hata wewe sio binadamu wa kawaida. Una nguvu za ajabu sana.
Sijakuelewa. Mimi sio binadamu wa kawaida. Sasa kama sio binadamu wa kawaida mimi ni nani?
Kulikutanta mantete. Ni historia ndefu sana nikianza kukuhadisia, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Yule umefunga naye ndoa wakati upo kijana mdogo sana, kabla hujazaliwa wewe, mama yako alikuwa na tatizo la uzazi, kwa maana alikuwa hana uwezo wa kupata ujauzito. Kwa hiyo wakatafuta watafutavyo, wakaenda kwa fundi kama nilivyo mimi. Kwa hiyo upatikanaji wako wewe ni ulikuwa wa mitishamba, ndio mpaka ukazaliwa wewe. Sasa inawezekana katika tiba ambayo aliyopatiliwa mama yako ilikuwa ina muskeli, Lakini cha kushukuru umetoka binadamu. Uendelee usu. Hey. Kwa hiyo yule ni mke wako.
Sawa Kigwasi. Lakini naomba niulize kitu kimoja. Utanisaidiaje mimi niweze kuachana na binti? Au kama nina nguvu niambie nitumie nguvu gani na mimi nilokuwa nayo ili niweze kuachana na yule mwanamke?
Mpatie talaka yake.
Talaka tu?
Talaka. Wewe muandikie tu talaka yake. Na kama uwezi wewe kuandika, basi mtamkile kwamba mimi fulani bin fulani na kuacha wewe fulani binti fulani kwamba si mke wangu. Talaka ni swi. Kwa hiyo yeye baada ya kutamkiwa atabaki mpweke, ataona hana jinsi, atarudi katika mji wake wa manyoka.
Nimekuelewa Kigwasi, na kuahidi nitafanya hicho ulichoniambia.
Sawa sawa. Wacha onyo.
Najua sana kama unataka unipe talaka. Unawezaje kuniacha hali ya kuwa nina ujauzito wako?
Aha, kumbe wewe ndo binti nyoka. Sasa nimekuona leo. Hivi huwezi kuniacha nikaishi vizuri na mchumba wangu? Kwa nini unanisumbua? Kwa nini unanifuatilia sana katika maisha yangu?
Ah. Kwa hiyo mchumba wako ndo anayekufanya mpaka wewe hutaki kuachana na mimi, si ndio?
Nahitaji nibaki na mchumba wangu. Hebu naomba niache. Naomba leo nikupe talaka yako.
Unanifanyia jeuri kwa sababu ya mwanamke wako, si ndio? Sasa naomba umuwai. La sivyo kitakachomkuta.
Unataka kumfanya nini? Unataka kumfanya nini mchumba wangu? Unataka kumfanya eh? Ah!
Ha? Wewe tena? Yaani unaamua kunifuata mpaka nyumbani?
Kwa hiyo umeendelea kuwa kinyang'anizi kwa mume wangu, si ndio?
Hivi dada umechanganyikiwa, angekuwa mume wako si angekuweka ndani?
Unanitia dharau, si ndio?
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kuachana na Choma. Choma ni mpenzi wangu, amenitolea barua. Kwa hiyo nina haki ya kuja hapa muda wote ninaojisikia. Sijui unanielewa?
Umekuwa jeuri sasa, si ndio?
Halafu kitu kingine nikwambie, siwezi kukuogopa. Nikuogope wewe kama nani?
Ah, niogope eh?
Habari ndio hiyo. Sawa. Nenda. Nini? Macho! Macho yangu! Sioni jamani, sioni! Umenitoa macho, macho! Nisaidie! Macho! Macho!
Nini? Nini?
Macho yangu! Sioni macho!
Macho.
Sioni!
Macho.
Sioni macho yangu! Yule binti nyoka amekuja! Macho!
Kibibi. Kweli huoni?
Macho yangu!
Hauoni? Huoni?
Sioni ndio macho!
Umefanya nini hebu niambie?
Yule binti nyoka amekuja hapa!
Binti nyoka amefika?
Macho